Bwana Melissa anamwambia mjomba wake amsubiri ili aweze kumwambia yote yanayomsibu mama yake, na ana wasiwasi sana bwana Eric anaweza asimuoe mama yake na hajaachana na mwanamke wake wa zamani, lakini mjomba anashindwa kuyaamini yale maneno. Anamwambia mjomba, hilo nalokuambia mimi ni kweli, hajaachana na yule mwanamke wake wa zamani na hawezi kumuoa mamangu. Sasa kwa upande wa pili nakutana bwana mkubwa Devran. Devran alikuwa anawaza jinsi ya kumwangamiza bwana mkubwa Firat, kwamba ampakie kwenye kontena na ampeleke mbali tena makontena bwana mkubwa ya Fuziki. Ila bibi Aziza alikuja pale anataka kumwambia, sikiza, saini hii talaka niondoke, sina muda wa kupoteza hapa. Ila bwana mkubwa kwa dharau akachukua talaka na kuchana cha cha cha, na akasema hapa hakuna talaka, wewe ni wangu. Ambia sikiza, wewe umechanganyikoni, hata kama ukipanda juu ya meza mimi hainihusu, ruka ruka, ila mimi sijali lolote, mimi nachotaka nipe talaka yangu niondoke. Ambia sikiza, kama hujali ila jua kabisa mimi nakupenda Aziza. Naambia sikiza, mimi sikupendi, tafadhali nakuomba usaini na uniletee nilipo. Bwana mkubwa Devran akaona acha masiara bwana, akabidi amfuate bibi Aziza mpaka huko alipomwambia sikiza, tafadhali nakuomba tuyaongee, ila bibi yule akataka kabisa. Ambia sikiza Devran, mimi sikupendi. Bibi akaondoka, ila kuondoka tu akakutana na mkwe wake bwana mkubwa Vaa. Bwana mkubwa Vaa bana alisikia kila kitu, akafuata mwanangu, ambia sikiza, huyu mwanamke akupendi, hebu achana naye, nimesikia kila kitu. Na akaanza kumwambia sikiza, mama yako amenipigia simu na kusema kwamba Mariam mwanaume amekwambia. Sasa sikiliza, achana na Aziza, wewe endelea na maisha yako, Aziza hakupendi. Sasa bibi Aziza akawa anakutana na mdogo wake, dada, kulikoni kulikoni kulikoni, mambo maswali mengi, ambia sikiza, achana mimi, wewe kufanya kazi zako. Sasa mwisho wa siku Firat akaingilia ule ugomvi, ambia sikiza, haya yakuhusu. Mwisho wa siku yule bibi Zera akapewa ofa ya kazi ya kufanya pamoja na bwana mkubwa Firat, ila bwana mkubwa Yusuf alitokea hapa kujifanya yeye anamkingia nguvu, ila mwisho wa siku akamwambia dogo, jua nafasi yako, mimi ni boss, wewe ni mfanyakazi, umeelewa? Sasa kwa upande wa pili, huyu bwana mkubwa Hashmid kazi haziendi kwa sababu amesikia kwamba Erika anamchezea dada yake kipenzi Nekla. Mwisho wa siku sasa akaanza sasa kupata picha jinsi atakavyokuwa anampa mateso huku, mara amshikie prize, mara amshikie kila kitu. Sasa mwisho wa siku swaiba yake akaja, wewe vipi mwanangu wewe? Basi sikiza, wewe sikiza kwanza, hebu njoo kwanza hapa, hebu njoo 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 njoo, hebu kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza. Unasemaje hapa? Nikupige? Mbona sikuelewi, una maana gani? Sikiliza, vyote vinaelekana. Sasa jamaa Emra haelewi kinacholea. Ili mwisho wa siku ile bwana mkubwa alichukua atakaye kufanya kwamba anajichukulia experience kupitia Emra kama ndo Erkan. Sasa mwisho wa siku sikiza, mimi naweza kufanya chochote ile. Kajitamba tamba, sikiza. Mimi nakuachia ofisi, acha sasa mimi nisepe zangu. Kila kitu kipo chini yako. Ila jua kabisa hivi vitu vyote vya hapa vimehesabiwa. Bwana mkubwa Imra alishangaa kinoma, mwanangu huyu jamaa kaniachia ili duka yote kwa force hivi. Ila sijalielewa kwa nini ameniachia huku. Bwana mkubwa Imra alikuwa anacheka kinoma noma.